Jambo la msingi hususan sasa tukiwa kwenye mwezi wa usalama mtandaoni, ni muhimu watumiaji wa huduma za mawasiliano kuzingatia maelekezo ya wataalamu na taratibu na namna za kujilinda na vihatarishi kwenye mitandao, ikiwemo makundi machache ya watu ambao wanatumia mitandao hii kufanya uhalifu. Kwa sababu watu wengi wanaenda kutumia mitandao, wanaenda kutumia tehama, watu waovu nao wanatumia fursa hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na usalama mtandaoni lazima uanze na mimi, uanze na wewe. Tukiamua wote kwa pamoja mitandao iwe salama, inawezekana. Na hii lazima iwe ni kazi ya watu wote kwa pamoja. Naamini sote kwa pamoja tukishirikiana, suala hili linawezekana. Hivyo niwatakie majadiliano mema. Niwaahidi kuwa wizara yangu ipo kupokea mapendekezo yenu ya namna Tanzania inaweza kutumia teknolojia hizi ibukizi kufanya maendeleo ya kijamii na kiuchumi na hatimaye kuongeza pato la taifa letu. Ninatamani kuona solutions mbalimbali za kidigitali zinazalishwa hapa nchini, zinasaidia wananchi na zinakuwa ni fursa ya ajira, ni fursa ya maendeleo, ni fursa ya mabadiliko tunayoyataka. Ni wito wangu kongamano hili lije na maazimio, lije na ushauri kwa serikali ambao utatumika kututoa hapa tulipo. Ningetamani lisiwe tu kongamano la mazungumzo peke yake, lakini liwe ni kongamano ambalo lina matokeo, na sisi kama serikali, na bahati nzuri mazingira yapo ya kutosha, uwekezaji umewekwa, tuna sapoti kubwa ya watunga sheria bunge hapa mmewasikia, utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais katika jambo hili mpaka akaunda wizara, uwepo wa usimamizi mzuri, mazingira yanaruhusu, tuko tayari kupiga hatua. Ninawaombeni kongamano hili liwe tofauti na makongamano yaliyopita, tuiwezeshe nchi yetu kupiga hatua zaidi.